Naam, karibu katika chaneli yetu ya Bright Views Romantic Channel. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, ni kukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza. Naam, katika kipindi chetu leo tutaangazia umuhimu wa kufika kileleni wakati wa kumega tunda. Unajua watu wengi wamekuwa wanakutana kimwili lakini hawajali hisia za wale wanaokutana nao. Manake namaanisha mtu anakutana kimwili na mpenzi wake lakini anajijali yeye tu. Ili mradi yeye amefika basi nakuwa ameishia hapo, pasipo kujali yule anayekutana naye, je, naye amefika? Sasa leo tunakumbushana umuhimu wa kufika kileleni wakati wa kumega tunda. Hii ni kwa pande zote mbili, kwa mwanaume na kwa mwanamke pia. Naam, kwanza unapaswa kufahamu ya kuwa kufika kileleni ni raha sana na ni jambo ambalo kila mmoja wetu analitamani na analipenda. Kila anapokutana kimwili na mpenzi wake akutwe na hiyo hali ya kufika kileleni. Sasa basi, niendelee kukukumbusha kuwa ili ufike kileleni na umfikishe mpenzi wako kileleni, hupaswi kuwa mbinafsi. Ni vyema ukajituma na kujiongeza ili kuhakikisha kuwa wote mnafika kileleni. Umuhimu wa kufika kileleni wakati wa kujamiana na mpenzi wako, kwanza kunaongeza upendo kati yenu ninyi wawili. Maanake kutamfanya mpenzi wako akuone wewe ni wa thamani sana, kwa sababu umeweza kukidhi haja zake na kumfikisha pale anapotaka kufika. Pia kufika kileleni kutaongeza uimara na uthabiti wa uhusiano wako wewe na mpenzi wako, kwa sababu kutamnyima nafasi ya mpenzi wako kufikiria kuwa na mpenzi mwingine tofauti na wewe. Kwa nini? Ni kwa sababu umeweza kukidhi haja zake. Maana yake anakufurahia anapokuwa na wewe kitandani. Sasa ya nini mwanaume mwingine au ya nini mwanamke mwingine? Kwa hiyo tunaona ni namna gani kufika kileleni kuna umuhimu katika uhusiano wetu wa mapenzi. Na usisahau kuwa kufika kileleni huko huko kuna kupa wewe afya ya akili, yani akili yako inakuwa na afya. Hii ni kwa sababu unakuwa umefanikiwa kutoa zile homoni mbili katika ubongo, yani dopamine na oxytocin. Na dopamine, kumbuka, hii ni kemikali ambayo inatolewa kwenye ubongo ambayo inahusisha na mambo yote ya furaha kama vile pressure, zawadi na kadhalika. Na oxytocin hii ni homoni ambayo inajulikana kama homoni ya upendo, yani love hormone. Ni kwa sababu inahamasisha hisia za huruma, yani empathy, kuungana, bonding na ukarimu ndani yake. Kwa hiyo kwa kufika kileleni unakuwa umefanikiwa kutoa hizi homoni mbili katika ubongo, hali ambayo inakuongezea uimara wa akili yako. Lakini pia kufika kileleni huko huko kunakupa kujiamini, yani kuna kusababishia hali ya kujiamini katika mambo yako mengi ambayo unakuwa ukiyafanya. Kama ni mwanaume basi wewe unajiamini kuwa wewe ni mwanaume wa shoka, yani umeweza kumfikisha mpenzi wako kileleni. Na kama wewe ni mwanamke basi wewe ni mwanamke wa nguvu, umeweza kuhimili kishindo na kumfikisha mpenzi wako kileleni. Kwa hiyo wote mnakuwa katika hali ya kujiamini, kitu ambacho kinapendeza sana katika mahusiano. Kufika kileleni pia kunaondoa hali ya usaliti kwa wawili wapendanao. Hii ni kwa sababu kunakuwa na hali ya utoshelevu au ukamilifu wa wapenzi kwa hao wawili. Kwa hiyo ni vigumu sana mmoja kumsaliti mmoja, kwa sababu anakuwa hana sababu maalum ya msingi itakayomfanya yeye amsaliti mwenzie, kwa sababu kama kileleni anafika, sasa sababu gani itamfanya atoke nje tena? Kwa hiyo kufika kileleni kunasaidia kuondoa hali ya uchepukaji kwa wapendanao. Zipo sababu nyingi, lakini leo tumeangazia hizi chache ili tupate kukumbushana na kuhamasishana kujituma na kujitoa katika swala zima la mapenzi ili kuhakikisha tunafika kileleni wote kwa pamoja. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Mimi nawe tukutane katika vipindi vinavyofuata. Asante.